Yaani ni sauti inayosikika, sauti unayoisikia, lakini sauti hii inauliza ni nani aliye tayari? Bwana asifiwe. Ni nani aliye tayari? Na kauli mbiu yetu au maneno yetu kwenye mkutano huu mzima yanasema nitafanya nini? Nitakwenda kukaa. Anasema nitakwenda kujihusisha. Bwana asifiwe. Si kujihusisha katika masuala mengine. Kauli mbiu hii inapokuja kwetu, maana halisi nitakwenda kujihusisha katika utume. Bwana asifiwe. Mungu alipotuita na akatuachia ujumbe wa sisi kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, anatuelekeza kujiingiza katika kazi ya utume. Haleluya. Kwa hiyo tunapoambiwa twende, tunapaswa kukubali kwenda, na ndio sababu anapouliza sauti inayoita ni ya Bwana. Lakini nani anayeisikia sauti hiyo? Nani anayeisikia? Unaweza ukaitwa ukasikia sauti, lakini usielewe sauti. Nani anayeielewa hii sauti ya Bwana inayoita? Nani anayeielewa hii sauti inayoita? Mtumishi wa Mungu Isaya, wakati alipokuwa katika nafasi yake ya utumishi na alipokuwa anajihusisha katika masuala haya, ninaona Isaya anapokuja kutuambia yawezekana katika maisha yake bado alikuwa na Mungu, lakini alikuwa hajamuona nani? Mungu. Unajua, unaweza ukawepo kanisani na ukawa unahudhuria ibada, ikawa unaimba, ikawa unajitoa kwa kazi ya Mungu, lakini hujamuona nani? Mungu. Isaya anasema maneno haya katika Isaya ile sura ya 6, na ndipo baadaye tunapata fungu letu kuu linalosema nitakwenda. Isaya anasema maneno haya: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalifanya nini? Nalimuona Bwana. Kwa nini Isaya anasema na anadhihirisha na anautangazia umma kwamba yeye anamuona Bwana na anamuona Bwana mara tu baada ya kifo cha nani? Cha Uzia. Isaya anasema ule mwaka ambao mfalme Uzia anapatwa na mauti, hapo ndipo Isaya anasema alimuona Bwana. Wewe unamuona Bwana muda gani? Wewe umemuona Bwana wakati gani? Alafu anasema tena anamuona akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi, na tena hicho kiti kiko juu sana na kimeinuliwa namna gani? Sana. Swali ambalo nitaendelea kuwauliza katika mikutano hii, je, umewahi kumuona Bwana? Umewahi kumuona Bwana? Na unaweza ukamuona Bwana wakati gani? Waimbaji wenzangu, ni wakati gani unapomuona Bwana? Wako watu ambao wanaweza wakasema wamemuona Bwana, lakini kuna wakati unafika kule kumuona Bwana kunatoweka katika maisha yake. Je, umewahi kumuona Bwana? Jana nikiwa na wachungaji wenzangu tulikuwa tuna share story fulani hivi. Tulikuwa tuna share story fulani.
Ngoja nishare na nyie kidogo. Tulipokuwa tunashare story hii, mwenzetu mmoja akasema yako mambo ambayo yanapokufika unapaswa hapo ndipo umuone Bwana na watu wamuone Bwana kwako. Tulikuwa tukizungumzia wakati ambapo mtu anaweza akafiwa na mume, na huyu mtu ni mwanamke ambaye alikwisha kuolewa, na sasa huyu mwanamke au huyu dada ambaye amekwisha kuolewa na kwa bahati yawezekana amefanikiwa kupata uzao watoto wawili au watatu, na bado ni binti, halafu huyu anapatwa na mauti ya mume wake kufa, na sasa yuko kwenye familia. Na huyu binti maandiko yanasema mume wake akisha kufariki yuko namna gani? Huru. Hivi je, familia na nyie pale nyumbani watakubali huyu mtu atoke kwenye ukoo wa Magige aende aolewe kwenye ukoo mwingine wa Mwakalebela? Hivi familia ya Wambura watakubali Mkami ambaye ni mkamwana wao? Halo? Mkami yuko hapa? Oh. Hii familia ya Wambura ambaye Mkami ni mkamwana wao, na kwa bahati mbaya Wambura ambaye ni mume wa Mkami amepatwa na mauti, na Wambura ni kijana wa Wachacha hapa nyumbani. Na sasa Mkami amebaki binti, anatoka kwenye familia ya Chacha anaenda kuolewa kwa familia ya Asukile. Hivi familia ya Chacha itakuwa ni rahisi? Lakini huyu anasema maandiko yako wazi. Hapo ndipo inapofika mahala unataka umuone nani? Bwana akisimama na huyu katika Ukristo wake. Halo? Nimewachanganya tayari. Hapo ndipo unatakiwa umuone nani? Bwana katika maisha yako. Mwaka fulani pale Mtwara, mama mmoja akiwa amefiwa na mume wake. Ni mama mtu mzima, amefiwa na mume wake. Alafu mwaka huo aliyekuwa mzee wa kanisa alikuwa ni shemeji yake na huyo mama. Na tulipoenda kwenye msiba, kwa sababu ya mambo ya hapa na pale, tulikuwa tunaenda kuzika kesho, nikamwambia mzee wa kanisa, inabidi ibada ya usiku wa leo simamia wewe uendeshe nini ibada, mimi kesho nitasimamia ibada ya mazishi. Yule shemeji yake na yule mama alisimama akasoma lile fungu nalosema shukuruni kwa nini? Kwa kila jambo. Na akasema, shemeji yangu, shukuru kwa kifo cha mume wako, kwa sababu Mungu ameruhusu afanye nini? Alale. Ukristo ni gharama. Ni gharama. Baada ya kumaliza ile huduma ya jioni pale nyumbani, yule mama aliingia ndani akaanza kulia, nimefiwa na mume wangu. Wewe shemeji yangu ambaye unaweza ukanitia moyo, kumbe unajua kifo cha mume wangu, unajua kilichomuua mume wangu mpaka ukasema nishukuru. Nani anaweza akashukuru kwa kifo? Hivi ungefiliwa wewe ungeshukuru kweli wewe? Anamuuliza mume wake, anamuuliza shemeji yake. Yule baba akawa katika mtihani mgumu. Yeye alikuwa anasimamia yaliyo maandiko matakatifu ya nani? Ya Mungu. Na alihitaji kumwambia yule mama amuone Bwana katika msiba huo. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Ni wakati gani unamuona Bwana? Je, Mungu wetu ni Mungu wa kuonekana katika maisha yetu tunapokuwa na mafanikio tu, tunapokuwa na furaha tu, Vitabu vya ushirika tu ndio wakati wa kumuona Bwana. Lakini inapofika wakati ambapo kanisa la kusaidia kwa njia ya kuondolewa kwenye ushirika, kumuona Bwana hakupo. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema hivi na vitabu vya Mama White kwamba wakati ambapo mshiriki mmoja anaanguka dhambini na anataka kuondolewa kwenye ushirika, ni wakati ambapo baraza hili linapaswa kuwa na maombi ya machozi. Lakini unakuta wakati huo watu fulani wanafurahi. Huyu mtu ndipo anaposema mmenionea, siwezi na kanisa lenu kama nivyo, ninaliacha kanisa lenu. Je, swali langu ni hili, ni wakati gani unamuona Bwana? Isaya anasema katika mwaka ule aliyokufa Uzia nalimuona Bwana. Katika mwendelezo wangu wa masomo haya nitawaambia ni kwa nini Isaya analisema hivi. Kwa nini? Na yeye alikuwepo na Bwana alikuwa naye katika maisha yake. Ni kitu gani kinamfanya Isaya anamuona Bwana wakati wa kifo cha mfalme Uzia? Ni wakati gani unamuona Bwana? Ajenda yangu mchana wa leo ni kuambia walio watakatifu wa Mungu, hebu muone Bwana katika mkutano huu. Muone Bwana katikati ya changamoto, katikati ya matatizo, katikati ya dhoruba. Usione changamoto, usione dhoruba, usione kuhangaishwa na chochote. Muone nani? Muone Bwana. Kwenye makambi haya tutawaita kumuona Bwana. Kumuona Bwana. Yaani usije kumwangalia mchungaji Sospetre anasema nini, mchungaji Sigoma anasema nini, mchungaji Mwang'onda anasema nini. Njoo umuone Bwana. Njoo umuone Bwana. Hata kama kwaya zitaimba na sauti zikapaa, usione kwaya, muone Bwana kwa waimbaji. Muone Bwana. Nikuite mwanamama ambaye unapitia changamoto tofauti, unapitia misukosuko ya kila namna pale nyumbani, muone Bwana katikati ya changamoto hizo. Muone Bwana. Wala usitaharuki katika maisha yako. Usione jambo inaweza nikafanyaje, piga magoti, muite Bwana, naye Bwana atainuka katika maisha yako. Muone Bwana. Isaya anasema katika ule mstari wa pili na kuendelea, anasema juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Anamuona Bwana akiwa ameketi katika kiti cha enzi, na pale anawaona Bwana hajaketi peke yake. Haleluya! Yuko na maserafi. Lugha ya kibiblia, yuko na maserafi, wako malaika wana Bwana. Na anasema wale malaika anaowaona ambao wako juu sana, anasema hivi, walisimama maserafi na kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili alifanya nini? Aliruka. Anamuona serafi. Isaya anamuona Bwana katika utukufu wake. Alafu anasema wakiitana kila mmoja kwa jina, kila mmoja na mwenzake, wakisema nani? Mtakatifu. Yaani wanapokuwa wanaruka, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuleta sifa na utukufu. Wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa nini? Utukufu.
Utukufu wake. Nataka nikwambie, unapomuona Bwana, utukufu wa Bwana utajaa katika maisha yako. Bwana atakufunika na utukufu wake kwa sababu umekutana naye katika mazingira, umekutana naye katika changamoto, lakini hukuangalia changamoto, ulimuona Bwana naye ameshusha utukufu wake, umekufunika. Kwenye kambi hili tuombe utukufu wa Bwana utufunike. Omba. Tunapoketi katika makambi haya, utukufu wa Bwana uweze kutufunika. Tumuone Bwana, tusibaki peke yetu. Nasema hivi, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea. Ole wangu, kwa maana mimi nimepotea. Isaya anagundua bado hajatumika, bado yani amekuwa na Bwana katika maisha yake, amekuwa akiongozwa naye, lakini anaona yeye bado kumbe hajajihusisha kikamilifu kuwa na huyu Bwana katika maisha yake. Anasema ole wangu. Isaya anajiangalia mwenyewe katika maisha yake, anajipima, anaona bado hajakamilika. Hata Bwana alipokuwa anaita Isaya bado alikuwa hajawa tayari kuitika, hajawa tayari kujihusisha. Je, Bwana unapokutana naye unakuwa tayari kuitika na kwenda? Na unapokubali kwenda, je, unajihusisha Mwang'onda? Isaya anasema ole wangu, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Isaya anajipima mwenyewe, anaona bado amepungua, na sasa anahitaji kumuona Bwana. Anaona hiki ambacho alikuwa anakifanya bado. Na Isaya anatuambia, maandiko yanasema, anajishuhudia yeye anaona ni mtu mwenye midomo michafu.
Okay. Kila mmoja sasa kwa utulivu.
Washiriki wenzangu, hebu tupungiane mikono.
Wewe mwenyewe ujijue unakwenda kuomba.
Tulianza wangapi wakati tunapangwa kuwa kanisa la Magole?
Tunapoomba peke yako.
Wengi wetu wako wapi?
Kila mmoja
Ni maneno gani tuliyoyasema
ukifungua macho
na yakawaondoa wengi wetu kanisani?
kila mwanamuziki wa
Ni jambo gani ulilotamka likamzuia mtu mmoja?
Bwana Yesu.
Ni jambo gani ulilotamka likasababisha nyumba moja? Ni jambo gani ulilotamka ukasababisha baba mmoja akakosana na mke wake?
Vitu vingi
Ni maneno gani uliyotamka katika midomo yako ukasababisha nyumba moja ikasambaratika?
lakini iko magazeti ya wazuri, iko
Ni maneno gani uliyotamka kwa midomo yako hiyo ukasababisha vijana wakasambaratika ndani ya kanisa?
na
Ni maneno gani uliyosema ukasababisha binti mmoja uchumba wake ukavurugika?
na wabariki wataweka kila chini, weka njia uende, maana umesema kwamba katika hili watu ambao wametia akili
Washiriki wenzetu wako wapi?
na uongoze wabariki
Ni nani aliyeacha kanisa kwa ajili yangu mimi maneno niliyoyasema? Waimbaji ni waimbaji wangapi tulianza nao na wameacha kuimba kwa sababu ya wewe tu kumnenea sio sahihi mbele za Bwana? Ni waimbaji wangapi wameacha kuimba kwa ajili yako? Isaya anasema ole wangu mimi, kwa sababu nina mdomo namna gani? Mchafu.
Ni maneno gani unayoyatamka kwa ajili ya kuwavuta watu kuja kwa Mungu? Unajihusishaje kuwarejesha watu katika mikono salama ya Mungu? Isaya anasema katika ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Ni wakati gani unamuona Bwana? Omba katika kambi hili uonane na Bwana. Na sauti inapoita, ndipo Isaya anasema katika ule mstari wa 8, amesukwasukwa katika maisha, amejipima, ameona yale ambayo anayafanya, bado hajasogea karibu na Bwana. Kumbe alikuwa akijihisi kwamba anafanya vema, lakini alikuwa hajakutana na sauti ya Bwana. Ndipo anapotangaza Isaya anasema, nikasikia sauti ya nani? Ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Naye ni nani atakaye kwenda? Ni nani? Anasema, ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Je, wakati ambapo unagundua hujajihusisha kikamilifu katika kazi ya Bwana, na sauti ya Bwana inapomtafuta mtu mmoja aliye mkamilifu, mtu mmoja aliye mwaminifu ambaye Bwana anamtafuta, ni nani atakayesimama akasema, mimi hapa Bwana, nitume mimi? Je, ni nani ambaye amekuwa akikosana na jirani yake, amekuwa akikosana na mshiriki mwenzake, na wakati fulani anaisikia sauti ya Bwana akisema, je, ni nani aliyemuondoa huyu kanisani? Ukasimama ukasema, Bwana, ni mimi hapa, nitume nikamrejeshe. Ni nani? Ni nani? Ole wangu mimi, kwa sababu nina midomo namna gani? Lakini katikati ya hiyo midomo michafu, katikati ya hayo makasiriko ulio nayo, ninakutangazia muone nani? Muone Bwana, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwenye kambi hili tunataka tumuone Bwana, alafu tujihusishe na Bwana katika kazi yake. Tumuone Bwana. Hata waimbaji mnapoimba, iteni kumuona Bwana, alafu tujihusishe kikamilifu katika uimbaji wetu. Tujihusishe kikamilifu. Utajihusishaje katika uimbaji na huku bado unasengenya? Halo? Utajihusishaje Maramba katika uimbaji kupeleka utume wakati yuko mwanakwaya mwenzenu mnashindwa kumchangia uniform? Hajiwezi. Lakini wewe Mungu amepitisha kwako, unajihusishaje wakati yeye bado anashindwa kujiunga na kwaya? Magole, tunapojihusisha katika uimbaji wetu, Bwana anataka tujihusishe na tukiwa tunaona utukufu wake ukitufunika. Bwana anatuhitaji tujihusishe katika kazi yake, lakini tumuone katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Wakati fulani tumejihusisha kwenye kazi ya Mungu, lakini maisha yetu hayajamuona Bwana. Na ndio sababu watu wanapotuona tunawapelekea ujumbe, watu wanatuona tunakwenda kualika, watu wanatuona tunakwenda kuwashuhudia. Wanasema kwa hakika mnajihusisha, lakini katika maisha yenu hatumuoni na Bwana. Leo Waadventista wa Sabato tukifanya mkutano hapa, hawa wanaosali hapa wanaweza akaogopa kwenda kwa huyo jirani kumwalika, kwa sababu yule jirani hajamuona huyu Bwana tunayemwabudu mle katika maisha yetu. Watu wanataka kumuona Bwana unapojihusisha kwenye kazi yake. Haleluya! Mwite Bwana aonekane kwako, ili unapojihusisha Katika kazi yote ile ya Bwana, Bwana akufunike kwa utukufu wake. Ajenda yangu katika mikutano hii, ajenda yangu katika makambi haya ni kuambia tumuone nani? Bwana, ili tujihusishe kikamilifu katika kwenda kuieneza kazi yake. Tusienende, tusijihusishe kabla tujamuona. Jambo la kwanza ambalo Bwana anahitaji kwangu na kwako ni hili ambalo Isaya anasema, nalimuona Bwana. Ukisha kumuona Bwana, Bwana atakufanya kuwa mtoto wake. Mchana wa leo niwaite na kuwauliza, je, unatamani kumuona Bwana? Na unapotaka kumuona Bwana, je, ukisha kumuona Bwana utakuwa na ujasiri wa kwenda na kujihusisha? Bwana atusaidie. Tumuone alafu tujihusishe tukiwa na ujasiri katika pendo lake Yesu. Amina.